Habari ndugu mtazamaji, hii ni Mwanahabari Media ukiwa na mimi mtangazaji wako Official Pinky Hadram katika kipindi cha Afya Zetu. Leo tumeamua kumtembelea Dr. Mketo. Ni dokta ambaye anajihusisha na tiba asili. Anatibu maradhi mbalimbali ikiwemo bawasiri, vidonda vya tumbo, UTI sugu na mengineo. Naomba twende tukamuone na tumsikilize tiba zake anavyotibu inakuwaje. Unavyoona ndugu mtazamaji, tumeshaingia katika ofisi ya Dr. Mketo. Bila kusahau kipindi chetu ni Afya Zetu. Tupo hapa kwa Dr. Mketo, dokta ambaye anatibu maradhi mbalimbali kwa tiba asili. Dokta, leo Mwanahabari Media na kipindi chetu cha Afya Zetu tumeamua kufika katika ofisi yako, maana tunasikia sifa zako nyingi huko nje. Kwa hiyo tumekuja hapa, tunataka kujua mambo mengi sana kuhusu tiba zako. Na kabla ya yote, swali langu la kwanza nilikuwa naomba nikuulize, una muda gani katika hii kazi yako tangu uanze utabibu wa tiba asili?
Mimi nina muda mrefu kidogo katika swala zima la kutoa tiba asili, tiba mbadala. Nina zaidi ya miaka 10, lakini kwa kujitangaza na kufahamika kwa watu wengi sasa hivi takriban miaka 2 ndio watu wengi wamezidi kunifahamu na kunijua zaidi.
Na je, utabibu huu wa tiba asili umejifunzia wapi, au umefundishwa na nani, au ni wewe mwenyewe tu? Nilikuwa naomba unifafanulie ili pamoja na watazamaji wajue, ili utabibu huu kama ulisomea au kuna mtu amekufundisha au inakuwaje hapo? Naomba unifafanulie dokta.
Kusema kweli, utabibu wa tiba asili mara nyingi sana huwa tunajifunza kwa wazee wetu wa zamani, kwa maana kwamba wazee wetu ndio waliotuachia hizi elimu za kutibu kwa kutumia tiba asili, tiba mbadala. Kwa maana nimejifunza kwa babu yangu amenifundisha, pia nimejifunza kwa babangu mkubwa alikuwa anaitwa Muhammad Seif Mchechere, ni shekhe mmoja mkubwa sana, nimejifunza kwake miti, na pia nimejifunza sehemu nyingine tofauti tofauti kwa wazee, na mpaka sasa nimekuwa mzoefu ama nimekuwa tabibu mkubwa kabisa, natibu watu wengi kwa kutumia tiba asili, lakini kwa kujifunza kwa watu wa zamani, wale watu wa asili kabisa, wazee ndio walionipa ujuzi huu wa tiba asili. Kwa hiyo natibia kwa kutumia mfumo huo ambao nimeupata kutoka kwa wazee wetu, na ndio asili ya tiba asili. Elimu hii imetoka kwa wazee wetu.
Pia dokta, nilikuwa nahitaji kufahamu wagonjwa wako ni wa rika gani, au wagonjwa wako ni watu wa design gani, na pia ni magonjwa gani ambayo yanaongoza sana ambapo wagonjwa wanakuja kwa wingi kwa gonjwa fulani. Kwa maana hii unaona gonjwa hili wateja ni wengi sana au wagonjwa ni wengi sana wanakuja katika ofisi yangu kwa gonjwa hili. Nilikuwa naomba unifafanulie kwa sababu sasa hivi maradhi ni mengi, lakini kuna maradhi ambayo tunaona yanaongoza kabisa kwamba ugonjwa huu wagonjwa wake ni wengi sana. Nilikuwa naomba unifafanulie kutokana na wewe katika ofisi yako wagonjwa wako wanavyokuja.
Kusema kweli magonjwa ni mengi, lakini kama ulivyoniuliza ni magonjwa gani ambayo watu wengi huwa wanakuja hapa, kuna magonjwa kama kadhaa hivi ambayo watu wengi huwa wanakuja kwa wingi sana. Kuna ugonjwa huu unaitwa bawasiri. Bawasiri ni watu wengi sana wanasumbuliwa na bawasiri. Pia kuna ugonjwa wa masuala ya uzazi, watu wengi sana wanasumbuliwa na masuala ya uzazi. Lakini pia kwa upande wa kina mama hao hao pia maradhi ya hedhi, maumivu wakati wa hedhi, maumivu wakati wa tendo, hawa watu ni wengi sana wanasumbuliwa na maradhi. Lakini pia kwa upande wa watoto kuna maradhi haya ya upele sugu. Watu wengi sasa hivi, watoto wengi wanasumbuliwa sana na upele sugu, upele ambao hata kwenye huduma zingine za afya umeshindikanika kupatiwa matibabu. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya magonjwa ambayo wateja wake ni wengi sana, ikiwemo pia na masuala yetu haya ya kiume. Watu wengi pia wanasumbuliwa na tatizo hili.
Dokta, kuna ugonjwa ambao umeutaja, unasema ugonjwa ni wa bawasiri. Japo umetaja magonjwa mengi, lakini hayo magonjwa mengine nayafahamu. Naamini kama mimi sifahamu, pia kuna Watanzania wengine baadhi hawafahamu, au watazamaji pia hawafahamu. Tulikuwa tunaomba utufafanulie bawasiri ni ugonjwa gani na unatibika vipi, kwa maana wewe ndo dokta pia umeutaja na maana kuwa unatibu huo ugonjwa. Tulikuwa tunaomba utufafanulie ili tufahamu.
Bawasiri ni ugonjwa ambao unatokana sana na sehemu ya haja kubwa, na ugonjwa huu unawasumbua watu wengi sana, lakini kwa kuwa ugonjwa huu uko katika sehemu ya siri, watu wengi sana huwa wanajificha na huona aibu kufuata matibabu. Bawasiri ni ugonjwa ambao unaathiri Mfumo mzima wa sehemu ya haja kubwa katika utumbo ule mkubwa. Kwa hiyo bawasiri dalili zake ni kujisaidia choo cha damu, pia kupata maumivu wakati wa kujisaidia, lakini pia kutoka nyama sehemu ya haja kubwa wakati wa kujisaidia au hata ukikohoa. Kwa hiyo hizi ni dalili ama ni aina ya sababu za ugonjwa huu wa bawasiri. Kwa maana ukiona una dalili hizi, basi wewe una bawasiri. Na ugonjwa huu Kiswahili tunauita mgoro ama chango la mgoro. Ugonjwa huu unatokana na sababu nyingi sana, ikiwemo kukaa muda mrefu, kujisaidia choo kigumu mara kwa mara, au kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Hizi ni baadhi ya sababu ambazo zinasababisha ugonjwa huu wa bawasiri. Lakini sababu ziko nyingi, hiyo ni baadhi tu ya sababu ama ni dalili za ugonjwa wa bawasiri, ugonjwa ambao watu wengi sana wanasumbuliwa nao.
Je, pia nilikuwa nataka kufahamu kuhusu dawa zako. Dawa zako ni asili tupu au ni mchanganyiko na chemical? Maana kuna matabibu wengine wa tiba asili, dawa zao utakuta ni chemical pamoja na mizizi hizo tuseme ndo za asili. Je, kwa upande wako tiba yako ni asili tupu au ni mchanganyiko? Tulikuwa tunataka kufahamu.
Ni kweli kabisa kwamba mimi natoa tiba asili kabisa yenyewe original, kwa maana natoa mizizi kabisa. Kama ni sehemu ya majani natoa ni majani kabisa, kama ni sehemu ya mafuta ni mafuta halisi. Sasa hivi kuna wimbi limejitokeza la watu wengi sana wanatangaza dawa za asili, lakini ukiitizama ile dawa yenyewe imeondoka kabisa katika uhasili wenyewe. Kwa hiyo ni dawa ambayo ina expire date, yani ina mchanganyiko, ina kemikali, imesindikwa, lakini imepewa jina ya tiba asili. Lakini mimi tiba zangu huwa natumia mizizi kabisa original, kama ni majani majani kabisa original, kwa maana natoa tiba asili ya original kabisa. Na isitoshe huku Mkuranga sisi tuna mapori mengi, tuna misitu mingi, kwa hiyo fursa ya kupata tiba asili hasa yenyewe original ipo.
Pia tunaona matabibu mbalimbali wa tiba asili wakijitangaza kwenye mitandao na sehemu mbalimbali. Unaweza kuna wengine ukapita unakuta wanatangaza sisi ni matabibu wa tiba asili, unawakuta mabarabarani na sehemu nyinginezo bila ya kutambulika na serikali na kuwa na leseni. Vipi swala hilo kiupande wako wewe, ni unatambulika na serikali, una leseni, au na wewe ni kama hao wengine ambao mtu anatangaza tu kienyeji yenyeji? Tulikuwa tunaomba kufahamu.
Mimi binafsi kazi zangu nafanya kwa uhalali kabisa, kwa maana natambulika serikalini, nimesajiliwa, nina leseni na shughuli zangu nazifanya kwa uwazi kabisa. Hilo wala halina tatizo. Na hata ukiangalia hapo vibali vyote vimekamilika, wala haina shida. Mimi shughuli zangu nazifanya kwa uwazi kabisa na nina vibali vyote vya serikali na natambulika serikalini, hiyo wala haina shida. Na niombe tu Watanzania wasiwe na wasiwasi, mimi ofisi yangu iko vizuri na nafahamika serikalini, hivyo niwakaribishe tu kupata.
Jambo la mwisho ili tumalizie kipindi chetu, maana umeshanijibu maswali yangu mengi na nimependa umenijibu vizuri. Jambo la mwisho nilikuwa ninaomba uishauri jamii kuhusu tiba asili, pia uwashauri na matabibu wenzio wa tiba asili ambao wanatibu watu kwa tiba asili kama wewe unavyofanya, unawashauri nini?
Ni washauri tu Watanzania wenzangu ambao wako sehemu mbalimbali watuamini na waiamini hii tiba asili, kwa maana ndio tiba ambayo ina mafanikio mazuri kabisa, ina matokeo mazuri kabisa. Tiba asili ndio tiba ambayo wazee wetu wameitumia, wamezitumia na zimewaletea manufaa makubwa sana. Kwa hiyo ni washauri tu, licha ya kuwa tunatumia tiba zingine, lakini tusije tukadharau na kukubeza tiba hii, tiba asili, kwani ni tiba ambayo ina mafanikio mazuri, wengi wamefanikiwa kupitia tiba mbadala. Lakini kwa matibabu wenzangu ni washauri tu kwamba tufanye hizi kazi za utabibu kwa uaminifu, kwa uhalali, tusiwe matapeli, tusiwe wajanja wajanja ili kujipatia tu kipato. Tuhakikishe tunatoa tiba kwa uhakika ili Watanzania na jamii kwa ujumla iweze kupata afya nzuri kabisa, ili jamii iwe na kizazi ambacho kina watu ambao wenye afya njema.
Lakini tunapowaletea utapeli tunakuwa hatujawatendea haki ndugu zetu, jamii kwa ujumla. Hivyo basi ni washauri wale ambao wanaofanya kazi hizi kiholela watambulike, wafahamike, ili wafanye kazi zao kwa uhalali.
Naam, ndugu mtazamaji, nadhani tumemsikia Dr. Mketo alivyotufafanulia baadhi ya maswali yetu tuliyomuuliza na alivyotufafanulia baadhi ya magonjwa ambayo tulikuwa hatujui tiba zake. Usikose kusubscribe YouTube channel yetu ukiwa na mimi mtangazaji wako Official Pinky Hadram, bila kusahau kipindi chetu pendwa Afya Zetu. Asanteni sana, mpaka siku nyingine.